Sasa wengine husubiria watoto wakiwa wamekua ndio wakaanza kusema kwamba sasa leo tunataka kuanza kujenga kujiamini kwa watoto. Kujiamini kwa watoto kunajengwa mara tu baada ya kuzaliwa. Kujiamini ni kitu kikubwa sana. Mzazi ambaye ataweza kumjengea mtoto wake uwezo wa kujiamini ni mzazi ambaye amefanikiwa sana katika malezi. Habari, kwa majina naitwa Justine Kakoko, ni mwandishi, mwelimishaji na mshauri wa masuala mbalimbali yahusianayo na watoto. Karibuni sana. Leo nitafundisha kitu ambacho nimekiandika katika kitabu changu kinachoitwa Mfundishe Mtoto Wako Kuishi, mambo 50 ya kumfundisha mtoto wako kabla hajafikisha miaka 18. Katika malezi, kujiamini ni kitu kikubwa sana. Mzazi ambaye ataweza kumjengea mtoto wake uwezo wa kujiamini ni mzazi ambaye amefanikiwa sana katika malezi. Sasa katika kitabu changu nimeandika kuhusu kujiamini. Kitabu hiki nilikiandika kutokana na kwamba wazazi wengi wanatamani sana kufundisha watoto wao vitu mbalimbali, lakini hawajui ni vitu gani, lakini pia hawajui wavifundishe vipi. Sasa moja kati ya jambo ambalo nimeliandika katika kitabu changu ni kujiamini. Nitaenda katika mfumo wa kusoma kidogo na kutoa maelekezo kidogo ili tuweze kuelewana. Nitasoma kidogo. Kujiamini. Kila binadamu hutenda kwa uthubutu, ari na hamasa, lakini juu ya hayo yote kuna kujiamini. Katika kila kitu anachokifanya mwanadamu kunajengwa au kinafanywa juu ya msingi mkuu wa kujiamini. Pasipo kujiamini, huenda tusingekuwa na uthubutu, ari na hamasa ya kukamilisha jambo lolote katika maisha. Kujiamini si jambo la ajali, ni jambo ambalo linaandaliwa. Mtoto anapozaliwa huwa kama ambacho atakikuta kwenye mazingira yake. Mtoto atapokuta mazingira yatayomfanya akue akijiamini, basi atajiamini. Mtoto atakapokuwa atakuta mazingira yatakayomfanya asijiamini, basi hatojiamini. Tuendelee kusoma. Mtoto hufunzwa kujiamini na mzazi au mlezi angali mdogo. Hakuna mtoto anayeweza kujiandaa mwenyewe kuwa mtu atakayejiamini kikamilifu bila msaada, mwongozo wa wazazi wake. Kujiamini ni mbegu ambayo huzaa karibia mafanikio yote. Huu ni ukweli usiopingika kwamba kujiamini ni mbegu ambayo huzaa mafanikio yote. Nadhani hata wewe unaweza ukanisaidia kunijibu kwamba ni kitu gani unaweza kukifanya pasipo kujiamini. Natumai kwa 100% majibu yatakuwa ni kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya kitu chochote kile bila kujiamini. Mwalimu Nyerere anasema kwamba imani kabla ya silaha, kwamba mtu aweze kuwa na imani ya kujiamini ndani yake kabla ya kushika silaha na kujiandaa kwa ajili ya vita au kwenda kupigana vita yoyote. Mtu anahitaji imani kwanza ndani yake. Tuendelee. Sasa katika kitabu changu nimeeleza umri gani mtoto pia aanze kufundishwa kujiamini. Sababu wengine wataanza kuuliza ni lini mtoto aanze kufundishwa kujiamini, ni katika wakati gani ndio wakati sahihi zaidi ya mwingine. Sasa nimejibu hilo pia katika kitabu changu. Kujiamini kwa watoto huanza kujengwa mara tu baada ya kuzaliwa. Sasa wengine husubiria watoto wakiwa wamekua ndio wakaanza kusema kwamba sasa leo tunataka kuanza kujenga kujiamini kwa watoto. Kujiamini kwa watoto kunajengwa Mara tu baada ya kuzaliwa. Tutaangalia ni namna gani mara tu baada ya kuzaliwa mtoto anaweza kuanza kujengewa kujiamini. Katika kitabu changu nimeweka wazi kwamba ni lini mtoto aanze kufundishwa kujiamini. Wazazi wengi wanawafundisha watoto mambo mengi muda ukiwa umeenda. Wanaamini kwamba lazima mtoto awe katika level fulani ya uelewa, awe amefika madarasa ya juu, lakini kitu ambacho kitaenda kuwafungua ni kwamba nimeeleza wazi kwamba kujiamini kwa watoto huanza kujengwa mara tu baada ya kuzaliwa. Kujiamini kwa watoto huanza kujengwa mara tu baada ya kuzaliwa. Kujiamini kwa mtoto hujengwa kwa matendo ambayo mtoto anatendewa ikiwa bado hana uwezo wa kutenda lolote. Sasa tunaweza kuona hapa kwamba kujiamini kwa mtoto si tu kile unachozungumza naye, bali ni yale unayotenda mbele yake au unayomtendea mtoto. Ni vitu ambavyo kwa hatua za kwanza kabisa vinajenga kujiamini kwa mtoto. Baada ya hapo huanza kujengeka mara baada ya kuanza kujifanyia mambo mwenyewe. Mtoto anapoanza kujifanyia mambo mwenyewe, kujiamini hujengeka zaidi kutokana na jinsi anavyojichukulia, kwa jinsi anavyochukuliwa na wazazi au walezi wake. Sasa tunaweza kuona mara baada ya mtoto kuanza kujifanyia mambo yake mwenyewe, pia namna wazazi wanamchukulia mtoto pindi anapofanya mambo yake mwenyewe pia inaongeza nafasi ya mtoto kujiamini. Kwa hiyo kujiamini kunaanza kufundishwa mtoto akiwa mdogo kabisa.